Baraza la Mitihani la Taifa limetangaza kuanza kwa mitihani ya kidato cha sita na ualimu ambayo itafanyika kuanzia Mei 3 hadi Mei 25 mwaka huu. Hayo yameelezwa na katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania NECTA, Dr. Charles Msonde, ambapo ametumia nafasi hiyo kuwaonya wale wote watakaojihusisha na vitendo vya udanganyifu, baraza litawashughulikia kwa mujibu wa sheria.
Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kutumia fursa hii kipekee kutoa wito kwa kamati zetu za uendeshaji mitihani za halmashauri, majiji na za mikoa kuhakikisha kuwa taratibu zote za uendeshaji wa mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira yote ya vituo vya ufanyikaji mitihani yako salama, yako tulivu na wanazuia mianya yote ya udanganyifu inayoweza kutokea. Kamati zote zinaelekezwa kuhakikisha usalama wa vituo teule unaimarishwa na kuhakikisha matumizi ya vituo teule yanatumika ipasavyo kwa kuzingatia miongozo walioelekezwa na Baraza la Mitihani la Tanzania.
Dr. Msonde amesema kuwa jumla ya watahiniwa 90,025 wamesajiliwa kufanya mitihani wa kidato cha sita, ambapo kati yao watahiniwa wa shule ni 81,343 na watahiniwa 8,682 ni wa kujitegemea.